Tunataka tumuone mama. Kwa hiyo niombe ndugu kama wapo, kwa kuwa yeye bado akili yake haijakaa sawa, tuelekee wote. Hatutokwenda kumuona, lakini nafikiri wataenda baadhi, sio wote tunaweza tukamjulia hali. Sisi wachache viongozi basi tuende kwa niaba ya wengine wote. Tulikuja hapa tusitafsirike vingine. Hatua ya kwanza ni kwa sababu watu wametoa michango mbalimbali baada ya kumuonea huruma yule mama, na ile michango ndo tumeifika hapa kwa dhamira ya kwenda kumuona mama, tumjulie hali yake anayopitia. Kwa hiyo tumepata michango hapa ambayo na mimi kwa kuwa hatujamkuta ndugu rasmi, lakini mbele yenu mtaona na ametukabidhi kwa niaba ya chama. Tulipata kiasi gani?
57,200.
57,200. Wewe ni kiongozi hapa na huyu ni jirani yake yuko hapa. Nafikiri hela tunaikabidhi kwako ili mama akifika hapa pamoja na ndugu zake na chama maeneo haya muende mkampe pole kwa niaba ya Chadema. Lakini na sisi kama chama na viongozi wa jimbo na wilaya tutarudi tena tuhakikishe tunamuona huyo mama na kumjulia hali wakati hatua za kisheria zinafuata. Nimesema Chadema tutabeba mzigo huu kama mzigo wetu. Kwa hiyo mkatuunge mkono. Baada ya hayo niwatakie kila laheri na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Nashukuru viongozi wa Chadema kwa moyo wenu huu wa kujitoa kwa kumsaidia huyu mama. Nafikiri mmeonyesha moyo mkuu sana. Muendelee na hali hiyo, tunashukuru sana. Asante.
Jambo la mwisho niombe serikali yetu kuingilia kati swala la huyu mama. Nisitize tena. Jambo la mwisho tuiombe serikali, serikali ya mtaa, serikali ya kata, serikali ya nchi hii. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Huyu mama tunavyozungumza, unavyoona umati huu, hayupo hapa kwa sababu ya maisha yake ya kutangatanga. Pamoja na kwamba naumwa, lakini yamkini tungekuwa tunamkuta hapa. Hata watu wanaokuja kumpa pole wangemkuta eneo hili. Ila kwa sababu ya mambo yaliyofanyika hapa ya kuuziwa nyumba yake, hii leo hata mahala pa kumkuta hatumuoni. Kwa niombe tuingilie kati swala hili, kwa sababu mimi niko mzima leo, ni mgonjwa wa kesho, hujui kesho yako. Tumuonee huruma, lakini wengine wote tukamuombee kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kumfadhili, lakini zaidi naamini atapona. Tuendelea, hii hamasa haitoishia hapa. Ikibidi hela ipatikane ya kutosha, tumpeleke hospitalini, kwa sababu naambiwa ukichaa huu umeuanza hivi karibuni. Kabla haujaendelea sana, tumpeleke hospitalini, yamkini Mungu akamsaidia na akapona, ili akawe shuhuda wa kesho. Asanteni sana. Hii leo tulikuwa na mkutano wa hadhara hapa kata ya Iganjo, ambapo pamoja na mambo mengine hii kata ni moja ya kata ambayo kuna mama anaitwa Mama Mpetele, alikuwa ameuziwa nyumba yake na hali yake ya kiafya sio nzuri, amepatwa na ukichaa. Wakati tunaendelea na mkutano wa hadhara, tulipowashirikisha wananchi wa maeneo haya na wanachama na wasio wanachama, wakawiwa kwenda kumsaidia yule mama kumjulia hali. Kwa hiyo kila mmoja alitoa kiasi alichojaliwa yeye na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo walitoa kiasi cha kwao ambacho kilikuwa zaidi ya 50,000 na badala yake sisi kama chama, Chadema ni sehemu ya jamii. Sisi ni watu wa watu wote. Kwa hiyo tulienda nyumbani kwa mama kwanza kumjulia hali, na bahati mbaya ama nzuri tulipofika, yamkini kwa sababu ya hali yake hatukumkuta pale nyumbani ambapo inadaiwa nyumba yake imeshauzwa kwa 1,300,000. Kwa hiyo tulichokifanya, tukawashirikisha viongozi wa chama wa hii kata ambao ni majirani zake pamoja na majirani kukabidhi kile ambacho wana wa Mungu wametoa ili kwa ajili ya kumsaidia mama kwenye mahitaji madogo madogo. Wakati tunatafakari njia nzuri zaidi, sisi kama chama na viongozi tulikuwa na mwenyekiti wa BAWACHA mkoa hapa, ili angalau tuone, kwa sababu anasema ule ugonjwa umemkutia hivi karibuni. Kwa hiyo alitoka amezaliwa ni mzima, umekutia hivi karibuni. Tukawa tunafikiri kabla haujaenda mbali zaidi, angalau kwa namna yote tutakayoona inafaa, aidha sisi chama na kuwashirikisha wananchi na ninyi wa vyombo vya habari, tutawaambia ili mtusaidie tupate hela za kuanzia ili tumpeleke hospitalini akatibiwe kabla hiyo hali haijafika. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimetupeleka kule kwake kumjulia hali.
Na inaonekana ni kwa muda gani ameanza kuumwa?
Sisi sio muda mrefu, ni nadhani ni ndani ya miezi miwili mitatu tangu amepatwa na huo ugonjwa, hatujapata historia yake vizuri, lakini ndani ya hii miezi, kwa hiyo hana muda mrefu.
Na taarifa za kwamba nyumba imeuzwa na kina nani?
Hii taarifa kwanza tulizipata kwenye vyombo vya habari, kwenye redio. Mimi binafsi hii taarifa nimeikuta kama miezi miwili kupitia chombo cha habari Big Star, wakawa wanatangaza hiyo habari. Lakini tulipokuwa na mkutano pale Mwanjelwa Kabwe, viongozi wenzangu wa chama na wakata hii na wajimbo walitushirikisha kwamba hilo ni kweli, na sisi tukasema ngoja waende. Walikuja kweli wakapata hiyo taarifa kwamba iko hivyo. Kwa hiyo tumeipata hiyo taarifa kwenye vyombo vya habari, lakini hata ndugu wametuthibitishia pamoja na majirani kwamba huo kweli. Na leo na wewe umeshuhudia, tumeenda, majirani wanasema ni kweli.
Je, nyinyi kama Chadema mtaendelea na hii program mpaka muone pale ambapo atakuwa ametengamaa?
Kazi ya Chadema ni kumsaidia mwananchi bila kujalisha vyama vyetu. Sisi huyo mama hatujui ni wa chama kipi, na yamkini awe ni chama cha wenzetu ama chama kingine chochote. Kazi ya Chadema ni kumsemea kila mtu. Hii kazi tumeshaianza, kama tumeanza, na ndio maana tumesema kazi ya kwanza iwe ni ya kuhakikisha afya yake inarudi kwenye hali yake ya kawaida. Hii tumeshaianza. Jambo la pili, tunaenda sasa kuwashirikisha wenzetu wakiwemo wanasheria, na ndio maana tumetoa siku 3 kwamba serikali iingilie kati. Isipoingilia, sisi Chadema tutabeba huu msalaba kama msalaba wetu. Kama msalaba wetu. Tutakwenda tutafungua mashtaka mahakamani, na kama chama na wananchi wengine kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote, tuhakikishe hii haki ya huyu mama inapatikana. Hiyo ndo kazi ya Chadema.
Okay, tumeona watu wametoa michango hapa. Je, kuna hamasisho zaidi utakuwa unaendelea kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea?
Na ndo maana tulipogusia tu unaona watu wanawiwa, ile roho ya huruma inakuja. Kwa sababu chukulia hali halisi, hata hujui kesho yako. Tuko mimi niko ni mzima hapa, naweza nikafika hapo na mimi nikaugua. Wewe umelala usiku unaweza ukapatwa ukaugua na ugonjwa wa namna yote. Kwa hiyo ile huruma ndo maana ikaona hakuna aliyewaambia watu wachangie, lakini tulipowaambia kwamba sisi kama Chadema tunawiwa kuona hili jambo angalau linatekelezeka, watu kila mmoja akaanza kutoa hela aliyojaliwa, pamoja na kwamba tukipange kiliko. Kwa hiyo yaliyoonekana ni kwa sababu watu wamewiwa na wamechukizwa na hili jambo, lakini wamemuonea huruma yule mama. Kwa hiyo tutalivalia njuga kwa kuwa Watanzania wameonyesha nia.
Okay, unaambia nini sasa wale watu ambao wanakutazama muda huu, lakini pia watu wakazi wa Mbeya kuhusiana na ile ambayo imetokea?
Jambo hili sio sahihi kabisa. Kama tutakuwa tunategea mtu ameumwa, unajua akili yake haiko sawa, ndo tunafanya biashara, ni jambo ambalo sio sawa. Na kwa kuwa mamlaka ya kutafsiri sheria kujua yupi mkosaji ni mahakama, kwa hiyo sisi tunakwenda kupeleka mahakamani ili haki ya yule mama ipatikane. Lakini niombe serikali, na nirudie tena, serikali yetu inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan na watendaji wake wote, serikali ya mkoa, serikali ya wilaya iko hapa, serikali ya kata pamoja na mtaa, walichukulia hili jambo kwa usiriasi wake, kwa sababu vyombo vya habari vimefanya kazi yake, vimehabarisha, basi wao ni jukumu lao kwenda sasa hata TAKUKURU kufuatilia, lakini sio kulindana lindana huku. Hili jambo limekuwa ni miezi mitatu sasa, hatusikii chochote kinachoendelea. Vyombo vya habari na nyie hamuelewi chochote kinachoendelea. Kwa hiyo nafikiri niombe serikali kuingilia hili jambo kwa udharura wake. Huyu mama anataabika, lakini pia ni laana, ni laana, ni laana kabisa. Kwa hiyo nafikiri serikali ilichukulie kwa uzito mkubwa
Kuna watu wengine pengine nyinyi Chadema mmelianzisha, lakini vyama vingine vikawa vinaogopa kwa sababu wanaona tayari mmeshalichukua Chadema. Unaambia nini?
hili jambo swala Chadema, na ninarudia kwamba sisi tutaingilia kila mahala. Hata ukiwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi unadhulumiwa haki yako, tuambie, sisi Chadema tutakuja. Kwa hiyo vyama vingine vyovyote, hata chama cha wenzetu Chama cha Mapinduzi, kwa sababu inasemekana aliyeuza ni mwenyekiti anayetokana na Chama cha Mapinduzi, lakini sina imani sana kama Chama cha Mapinduzi kimemtuma kufanya hayo, na ili kidhihirishe kwamba hakijamtuma kufanya hayo mambo, basi waingilie kati hili jambo kuhakikisha wanalisolve haraka iwezekanavyo na kumchukulia hatua wale ambao wote wamekwenda kufanya, na ikibidi waungane na sisi Chadema kusukuma ili kulipushi liende mahakamani ili haki yake ipatikane. Lakini hata kabla haijaenda huko wanaweza wakaamua na wakafanya, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kilichounda serikali na ndio mtu wao ameuza pale.
Kwa majina naitwa Elizabeth Mwakimomo, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Mbeya. Lakini mimi kama mama nimejisikia uchungu kwa ajili ya yule mama, kwa sababu haki yake imepolwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nasema serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu Kuna diwani wa Chama cha Mapinduzi, kuna mwenyekiti wa serikali wa Chama cha Mapinduzi, na serikali yoyote iliyopo pale mpaka mabalozi ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa ninajua haki ya yule mama imeporwa na Chama cha Mapinduzi. Na ninatoa rai kwa wananchi wote wanaonisikiliza leo kwamba yule mama anatabika. Nimeuliza historia ya pale, maisha anayoishi yule mama. Yaani kwa kweli anasikitisha. Wanasema yule mama akirudi kwenye eneo lake anapigwa sana na fimbo. Kwa ndio maana hata sasa hivi hatujamkuta kwa sababu anaogopa kupigwa. Sasa mimi kama mama najisikia vibaya. Ninaomba kupitia sauti hii Mama Samia kama mwanamke alichukulia hili swala kwa uzito kuhakikisha anawajibisha viongozi wa ngazi ya chini wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia huyu mama ili aweze kupatiwa haki yake.
Umesema anapigwa wakati akiwa bado yupo hivi hivi katika hali yake ama inakuwaje?
Anapigwa akiwa na hali yake hii, kwa maana anaposogea kwenye nyumba yake, kwa sababu hana makazi ya kuishi sasa, anatangatanga na lala nje. Anaposogea kwenye nyumba yake wanampiga kwa sababu watu wameuza nyumba yake. Lakini wakimuuliza wanamwambia nyumba imeuzwa, anasema ni kweli nyumba imeuzwa, lakini mimi hela sijapewa. Sasa tunajiuliza kama hela hajapata, nani anazo hela zake? Kwa ninaomba kama vyombo vya habari mlifuatilie kwa ukaribu na kulifanyia kazi, na sisi kama wananchi au kama mama tunapaza sauti zetu kwa niaba ya Baraza la Wanawake mkoa wa Mbeya kuhakikisha huyu mama anapatiwa haki zake za msingi na nyumba yake anarejeshewa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.